Jifunze Kuongea Kiarabu Online TV, karibu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'd, na tunaendelea na darsa yetu ya lugha. Leo tupo katika darsa nambari 13 ya kitabu chetu hichi Al-Qira'atu Ar-Rashida Al-Juz'u Thalith. Darsa nambari 13, kichwa cha habari kinasema Sur'atul Khatir, haraka ya kufikiri. Sur'atul Khatir, haraka ya kufikiri. Au kadhalika unaweza kusema Sur'atul Khatir, haraka ya mwenye kufikiri, kwa sababu al-khatir ni ismu al-fa'il ya khatara yakhtur, khatir ambayo ni fa'ala yaf'ulu fa'il. Kwa haraka ya kufikiri au haraka ya mwenye kufikiri, sawa bote. Kana baadhu, na kama tulivyoeleza kuhusiana na hayo maneno ya juu, bimaana tukilisoma hili somo tunakuwa tumeyasoma hayo maneno ya juu. Kana baadhu naqashin, walikuwa baadhi ya watu wapakaji rangi. Yauman, siku moja, yankushu didaran, anachora ukuta, yani anaupaka rangi ukuta, anaunakishi ukuta. Yankushu didaran, anachora ukuta. Fi darin, katika nyumba. Fi dari ahadi almusirin, katika nyumba ya mmoja wa matajiri. Fi dari ahadi almusirin, katika nyumba ya mmoja wa matajiri. Almusirin, sema almusir bi maana alghani, mtu ambaye kidogo mwenye uwezo wa kimali. Walamma kana an-naqshu, na pindi ilipokuwa kule kunakishi, kule kupaka rangi. An-naqshu kule kunakishi kama kupaka rangi au kuchora kitu hivi. Walamma kana an-naqshu, na pindi kulipokuwa kule kuchora, alladhi ambapo, au kule kupaka ambapo, ikhtussa bihi ahaduhum, amehusishwa kwayo mmoja wao, fil juz'i al-ulwi, katika sehemu ya juu, min ad-didari, ya ukuta. Saida ala mis'adin, amepanda juu ya ngazi, liyashtaghila, ili yashughulike. Wansarafa bikulli dhihnihi, na akaondoka kwa akili zake zote, yani ameshughulishwa na ile jambo pale, akili zake zote zikawa zimeshughulishwa na ile sehemu. Kwa wansarafa bikulli dhihnihi, na akaondoka kwa akili zake zote, ila amalihi, katika kazi yake. Hatta ahsanahu, mpaka akaifanya vizuri. Faujiba bihusnihi, akastaajabishwa kwa uzuri wake. Waghafala, na ameghafilika ala annahu, hapo imekuja an annahu, kutokana hakika ya yeye. Waghafala, na ameghafilika an annahu, kutokana hakika ya yeye, waqifun, ni mwenye kusimama, ala mis'adin dhayiqin, juu ya ngazi nyembamba. Kwa ameghafilika kwamba yeye ni mwenye kusimama juu ya ngazi nyembamba. Pia hapo hata kama tutasema waghafala ala annahu, pia sawa. Waghafala ala annahu, na ameghafilika juu ya kuwa hakika yeye waqifun, ni mwenye kusimama, ala mis'adin dhayiqin, juu ya ngazi nyembamba. Mis'ad ni kifaa chochote ambacho kinatumika kupandia, kadhalika hata ile lifti ya umeme inaitwa mis'adun kahrubai. Mis'adun kahrubai bi maana lifti ile ambayo inatumika kupandia labda kwenye magorofa nini, inaitwa hivyo. Fahamma bitaraju'i ila alkhalf, ameazimia kurudi nyuma, ameazimia kurudi nyuma. Liyatabayyana husna naqshihi, ili abaini uzuri wa kunakishi kwake, yani uzuri kule kupaka. Bana, ngoja nirudi nyuma niangalie ni hapa kumetulia, kama vile unavyokuwa muda mwingine labda unamnyoa mtu au unatengeneza kitu unarudi kwa nyuma ili ukiangalia ni kimetulia au bado. Kuna ndo akafanya hivyo hivyo ili abaini uzuri wa kunakishi kwake. Min bu'di, kwa mbali. Faraahu zamilun lahu, amemuona yeye rafiki yake, kana yashtaghilu ala almis'adi nafsihi, alikuwa anashughulika juu ya ngazi hiyo hiyo moja, ngazi hiyo hiyo moja alikuwa anashughulika wote. Waadraka, na akafahamu, min hali sahibihi, kutokana na hali ya yule rafiki yake, annahu saha, kwamba yeye amejisahau, amesahau. Wa annahu, na hakika yake, ala washki taharruk, Wa annahu, na hakika yake, ala washki taharruk, yupo katika kukaribia au yupo juu ya kukaribia kuanguka, ila alkhalf, kwa nyuma. Ala washki ataharruk, yupo juu ya kukaribia kuanguka, ila alkhalf, kwa nyuma. Au nasema wa annahu, na hakika yeye, ala washki taharruk, yupo juu ya kukaribia kutikisika, au yupo juu ya kukaribia kuanguka kwa nyuma. Fa asraa bimidhanihi, akafanya haraka kwa kile kifaa cha kupakia rangi, yani akawa na kile kifaa cha kupakia rangi kwa akawa ameenda nacho. Fa asraa bimidhanihi, na akafanya haraka kwa kile kifaa cha kupakia rangi. Wa alaihi, na juu yake, na juu ya hicho kifaa cha kupakia rangi, tilaun, kuna mpako wa rangi ambao yukhalifu, na tofautiana, launa tila, rangi ya mpako, dhalika naqash, ya yule mpakaji rangi. Yani akawa maana kila mtu ana rangi yake tofauti, kama huyu ana rangi nyeupe, huyu ana rangi labda nyeusi, kwa hiyo akawa na rangi tofauti tofauti. Kwa alaihi, na juu yake, tilaun, kuna mpako wa rangi, kwa sababu tila ni kullu ma tulia bihi, ni kile ambacho kinapakwa ndio kinaitwa tila. Kwa sawa iwe ina au iwe rangi. Kwa alaihi, na juu yake, tilaun, kuna mpako, kwa sababu ukisema tala maana amepaka, kwa hiyo tila inakuwa ni masdar. Kwa alaihi, na juu yake, tilaun, kuna mpako wa rangi ambao yukhalifu, na tofautiana, launa tilai dhalika naqash, rangi ya mpako wa yule mchoraji, an-naqash, yule mnakishiji, yule mchoraji, an-naqashi al-mu'jib, yule mchoraji mwenye kustaajabishwa, sababu amekuwa shaghafilika kama yeye yupo juu. Wahammana, miazimia, an yatmisa bihi rasmahu, afutie kwao mchoro wake, afutie kwacho mchoro wake. Fanqalla an-naqashu ala zamilihi, akamvamia yule mchoraji rafiki yake. Liyamnahu an fa'alatihi, ili amzuie yeye kutokana na kitendo chake. Fanqalabat bidhalika, ikageuka kwa jambo hilo, harakatuhu alkhalfia, ule mtikisiko wake wa nyuma, ila harakati amamia, kwenda katika mtikisiko wa mbele, nahwa aljidar, upande wa ukuta. Maana sasa baada ya kurudi nyuma, baada ya kumvamia, ikabidi aelekee kwa mbele. Fanaja, akaokoka, minassuqut ila al-ardi, kutokana na kudondoka katika ardhi. Wabidhalika, na kwa sababu hiyo, kana naqash, alikuwa yule mchoraji au yule mpakaji rangi au mchoraji, bisurati khatirihi, kwa haraka ya kufikiri kwake, sababan, ni sababu, fi najati zamilihi, katika kuokoka rafiki yake. Sababu ingekuwa kinyume na hivyo angepiga chini. Kwa hayo maneno ya juu tushasoma humu. Mathalan sema musirun ni tajiri, mtu ambaye mwenye uwezo. Misaadun ngazi. Ujiba amestajabishwa. Yatabayan anabaini. Zamilun rafiki. Washkun kukaribia. Medhanun ni kifaa kile cha kupakia rangi. Tilaun mpako. Tamasa, sema tamasa ni amefuta. Naam, tunaendelea darsa nambari 14. Annilu, mto Naili. Annilu, mto Naili. Annilu, mto Naili, min ashhari anhari alalam, ni katika mito mashuhuri zaidi ulimwenguni. Wa atwaliha, na ni katika mirefu yake zaidi. Wa ahamiha, na ni katika ya umuhimu zaidi. Wa saadatu misra qaima bihi, na utukufu wa mji wa Misri ni wenye kusimama kwa mto huo. Wa saadatu Misra, na utukufu wa mji wa Misri, qaimatun bihi, ni wenye kusimama katika mto huo Naili. Falaulaha, lau sikukosa mto huo, lakanat saharaun mujdiba, lingekuwa ni jangwa kame. La tasluhu lisukuna, alifai kuishi. Wa huwa, na huo mto, addaamatu au addiamatu alwahida, ndo nguzo ya pekee, alqaima, iliyosimama, alaiha, juu yake, asbabu almaisha, sababu za maisha, watharwa, na maendeleo, fi diyar almisriya, katika miji ya Misri. Wa huwa, na huo mto, almudakhar, ndiyo kilimbikizwa au kiwekezwa, alladhi ambacho au kiwekezwa ambacho au kilimbikizwa ambacho, tanhalu minhu, zinamiminika humo, albarakatu alazima, baraka kubwa, ala alahlin, juu ya wakazi, wal aradhin, na ardhi. Fahuwa, basi huo mto, Mauridu dhaman, ndio mapokezi ya mwenye kiu. Wa matiyatul musafir, na ndio kipando cha msafiri. Matiya ni kipando, kusema matiya bimaana ni markab, kipando. Mata bimaana rakiba, amepanda. Kwa hiyo matiya kipando. Kwa hiyo wa matiyatul musafir, na ndio kipando cha msafiri. Wa jannatul dhadir, na ni bustani ya aliyechoka. Wa jannatul dhadir, na ni bustani ya mtu aliyechoka. Wa ghaithu zar'i, na ndo mvua ya mimea huo mto. Wa huwa na huo mto yambuu, unachimbuka min janub, kutokea kusini, khati listiwa, ya mstari wa ikweta. Wayajri na unapita huo mto ila albuhairati alazima, kuelekea katika visiwa au maziwa makubwa, fi awasit Afriqiya, katikati mwa Afrika. Thumma yakhruju minha, kisha yanatoka humo hayo maji. Wayasiru ila shamal, na yanaelekea au yanatembea kuelekea kaskazini. Mukhtariqan, hali ya kupasua. Mukhtariqan, hali ya kupasua. Bitahan wasi'atan, sehemu za tambalale zilizopana. Bitahan wasi'atan, sehemu za tambalale zilizopana, sehemu ambazo tatakhallaluha ghabatun, zinaingilia kati mapoli. Tatakhallaluha ghabatun, zinaingilia kati mapoli. Wa mustanqa'atun, na sehemu za matulizano ya maji. Mustanqa'ati ni makanun yajtami'u fihi alma tawilan, ni zile sehemu ambazo maji yanakuwa yanakaa muda mrefu sana, labda baada ya kupita mafuriko, zile sehemu ambazo zinakuwa zinaacha athari za maji zinakuwa zinaitwa mustanqi. Kwa mustanqa'atun, na sehemu za matulizano ya maji. Kwa mustanqa ni sehemu ambayo maji huwa yanatuama katika sehemu hiyo muda mrefu, labda baada ya mafuriko kupita au maji ya mvua kupita au maji ya mto, bahari kupita sehemu, kuyaacha yale maji ile sehemu inaitwa mustanqi. Kwa tatakhallaluha, yanaingilia kati, ghabatun, mapori, wa mustanqaatun, na sehemu ya matulizano, au naweza kusema na sehemu ya matulizano ya maji ya muda mrefu. Kwa mustanqaat ni jamu ya mustanqi. Kwa kusema mustanqi ni mufrad, jamu ni mustanqaat, ni sehemu zile za matulizano ya maji kwa muda mrefu. Kwa tatakhallaluha, inaingilia kati, ghabatun, mapori, wa mustanqaatun, na sehemu za matulizano ya maji kwa muda mrefu. Tatakathafu fiha, zinakithiri ndani yake, al-a'shabu, nyasi, watatarakam, na zinapandana, hata mpaka innaha, hakika ya hizo nyasi, lataqifu saddan, zinasimama kuwa ni kizuizi, mani'an, chenye kuzuia, yauqu jarayanahu, yanazuia mpito wake hayo maji, kutokana na nyasi nyingi mpaka inazuia maji kutopita. Fayasihu, yanapanua fayasihu, yanapanua ala ma haulahu, yale ambayo yaliyopo pembezoni yake, min al-aradhi wal biqa, katika ardhi na sehemu. Walidhalika, na kwa sababu hiyo, tubdhalu ljuhud, hutolewa jitihada, lilamal, kwa ajili ya kufanya, ala izalati hadha sad, juu ya kuondosha kizuizi hichi, bikaraatin khisiswa, kwa vifaa maalum. Kwa karaat ni jamu ya karaatun, kusema karaatun ni kifaa. Karaatun ni kifaa ambacho hutumika katika kupanua vina, labda vina vya mito au vya visima. Kwa bikaraatin khisiswa, kwa vifaa maalum, lihadha algharad, kwa ajili ya lengo hili. Wa akhiran, na mwishoni, ihtadau, wameongoza, ila tahwili hadhihi al-a'shab, katika kuziondosha nyasi hizi, ila waqudin, katika kuzifanya kuwa ni kuni za kuwashia moto, au naweza kusema ila waqudin, katika kuziwasha moto. Kwa akhiran, na mwishoni, ihtadau, wameongoza, ila tahwili hadhihi al-a'shab, katika kuziondosha nyasi hizi, ila waqudin, katika kuzichoma moto. Yuawidhu, Ma yunfaqu, hufanywa badala kile ambacho kinatolewa min almali, katika mali, ala izalatihi, juu ya kukiondosha hicho kizuizi. Wayahmilu bahru alghazali ilaihi, na hubeba bahari ya Ghazal kuelekea katika huo mto Naili, min almaghrib, kutokea upande wa maghrib. Maana maji hubeba kutoka katika bahru alghazal kuelekea katika mto Naili kutokea upande wa maghrib. Kwa hiyo jina la bahari inaitwa hiyo bahru alghazal. Almiyaha alfaidha, maji yenye kufurika, anil haudh, katika makalo, almumtad baina Darfur wal Congo, almumtad ambayo yenye kurefuka, baina Darfur, baina ya sehemu ya Darfur wal Congo, na Congo. Wayahmilu ilaihi, na yanabeba kuelekea huko katika huo mto Naili, bahru Subat, bahru Subat ambayo jina la bahari, wa Nilu al-Azraq, na Nilu al-Azraq, wa nahru Itra, na nahru Itra, mto Itra. Yote ni majina ya mito na hizo bahari. Min asharqi, kutokea upande wa mashariki, almiyaha almutadaffiqa, maji yenye kumiminika, min jibali alhabasha, kutoka katika miji ya Ethiopia. Wa baada dhalika, na baada ya jambo hilo, la yuawiduhu almadadu albatta, airejeshei, la yuawiduhu, airejeshei almadadu albatta, msaada kamwe. La yuawiduhu, airejeshei, almadad, msaada, albatta, kamwe. Wa fima ba'du, na baadaye, yastadimu bihadhabatin fi sahara, yanapigana au yanagongana na sehemu ya muinuko katika jangwa. Alhadhaba ni sehemu ya miinuko ile, kama sehemu za vichuguu au sehemu zile zenye miinuko katika ardhi huitwa hadhaba. Kwa yastadimu, yanapigana hayo maji au yanagongana hayo maji, bihadhabatin, kwa sehemu ya muinuko, fi sahara, katika jangwa. Yahfiru fiha, yanachimba ndani yake, majra, mapito au njia, yataqattau khamsa maratin, inakatika katika au yanakatika katika hayo mapito mara tano. Biljanadi almarufa, kwa miamba ambayo ni maruf, bishalalat, kwa jina hilo la shalalati. Biljanadil, kwa miamba almarufa inayojulikanika, waljanadil unasema kwa mawe, almarufa yanayojulikanika, bishalalat, kwa jina hilo la ashalalat. Thumma, kisha, yastaqimu, yanalingana sawa, wayasiru bibutin, na yanatembea kwa upole, nahwa albahri almutawassit, upande wa bahari ya mutawassit, fi wadin dhayiqin, katika bonde lililobana, katika bonde lembamba. Yanhasiru, yanadhibitika, au yanhasiru, linadhibitika bonde hilo, baina silsilataini, baina ya nyororo mbili, min aljibal, katika milima, au baina ya uti mbili, baina silsilataini, baina ya nyororo mbili au baina ya uti mbili, min aljibal, katika milima. Na insha Allah taala tuishia hapa, tutakuja kuanzia darsa nambari 15, tarikh Tabi al-Barid. Kwa hiyo tujitahidi kufanya mrajaa, sababu kitabu hichi ukiwa mvivu wa kufanya mrajaa basi na ugumu ndio unazidi kwako, kwa sababu kitabu hichi ni kigumu. Kwa hiyo kinahitajia mrajaa mwingi sana na kujitahidi kuhifadhi haya maneno. Na haya maneno ya juu hapo tushayasoma ndani ya hili somo. Mujdiba ni ile sehemu kame, addaama nguzo, almudakhar ni kitu ambacho chenye kuwekezwa au kulimbikizwa, allajir mtu ambaye aliyechoka, ghaithun mvua, bitahun zile sehemu za tambalale, yastadim anagongana, yastadim anagongana au inagongana, aljanadil miamba au mawe, khisiswa maalum yani vitu ambavyo maalum, qaraatun vifaa, matiyatun kipando. Sallallahu alaihi wasallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam.